Anasema njooni kwangu tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Nini?
Tuanze hilo andiko la Isaya 1 mstari wa 18. Hilo hilo inasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana. Naomba uelewe Kiswahili hapa. Mimi Isaya na nyie njooni tusemezane. Bwana ndo anasema. Sasa Bwana anataka sisi tusemezane. Sisi tusemezane, sio twendeni kwa Mungu tukasemezane naye. Njooni tusemezane, asema Bwana.
Tuombe. Inawezekana kwenye maombi baba utekaji ukaisha. Inawezekana kwenye maombi tukaomba damu zisimwagike. Inawezekana kwenye maombi tukaomba kila kitu kikaenda vizuri. Inawezekana kwenye maombi tukaomba mabomba yakatoa asali na maziwa. Inawezekana kwenye maombi tukaomba mbingu ikashuka, uwepo ukashuka, mtu anataka kuchukua kisu na panga akashindwa kwa jina la Yesu. Inawezekana tukiomba. Baba, mbona mnaombea watu
Si umeongea kwa hisia hivyo, basi unarudishiwa hisia hiyo Jerry. Hapa anasema huu mji ulikuwa wa haki, lakini sasa ni mji wa wauaji. Anaongea Isaya hapa, aombi, hajaitisha maombi. Fedha yako imekuwa takataka, divai yako imechangamana na maji. Wakuu wako ni waasi na rafiki za wevi. Kila mtu hupenda rushwa, hufuata malipo, hawampatii. Na kusomea Isaya ndo aliyosema, ndo uliponukuu hapo. Hawampatii yatima haki yake, wala maneno ya mjane hawayasikilizi. Hapo ndo uliposoma. Hapo ndo uliposoma. Nataka nikuonyeshe tuliobobea huko ndani. Tuliobobea huko ndani, hatupiti kuyafanyia biashara maandiko haya. Ni pumzi ya Mungu itakayokuhukumu, iwe utashiba, iwe utapongezwa, iwe utapata chochote.
hivi? Kwani unatumia muda mwingi kusema? Kwani usitumie muda mwingi kuomba? Shandarika baba, sijui niseme nini. Mimi sitaki kunena kwa lugha.
Unanena na kwa lugha kwa sehemu kubwa hujui tu. Kwa tulio na akili nzuri tumefahamu sehemu kubwa ya wanenaji wazuri. Mimi nimesali sehemu nyingi kwenye makanisa, niliona vile vichawi vichawi, vile vichawi vichawi, vimalaya vya kutupwa ndo vilikuwa vinanena sana ili vifunike kombe wanaharamu wapite. Kunena kwa lugha, mbona wewe ona vinavyonena sasa hivi, ona vinavyonena sehemu kubwa, vimalaya mbwa za virabuni ndo zinanena kwa lugha.
Kwani tunashindwa kuombea vitendo vya utekaji viondoke? Biblia inasema hakuna jambo gumu Mungu asiloliweza. Hakuna jambo Mungu asiloliweza. Nawe ni askofu wetu, unajua kabisa hakuna jambo Mungu. Hivi kwa nini usiombe?
Ambapo jambo baya walimwambia mkuu mwamuzi, hili ni baya. Baya waliliita baya. Kama ni mauaji ni utekaji, waliita ni uaji ni utekaji. Biblia imetaka tuambie watu waache, waache, acha mabaya, wala tusiache, sio tuwaombee. Hilo moja. Yeremia 7. Yeremia 7, tukiwa kanisani tufanye nini? Tukiwa kanisani tufanye nini? Tuwaombee watu, tuwaombee waovu wabaya, ama tuwaombee watu wakishatenda mambo matendo mema ndipo tuwaombee. Sasa Mungu, tumwambie Mungu, watu hao wamegeuka, wameacha njia zao mbaya, hebu sasa liangalie neno lako, wabariki kama ulivyosema, wakigeuka na kuacha njia zao mbaya, nawe utakuwa Mungu wao, nawe utakuwa baba yao. Watu kwanza wafundishwe kuombea. Yesu, kwa nini hakuombea tu mbinguni mabaya, tuache maasi? Kwa nini alikuja kutuambia maasi yetu na mabaya yetu? Kweli sisi tuna upako kuliko Yesu? Yesu wapi aliitisha mkongamano, mkutano, njooni tuombee waovu, waache uovu? Yesu alipita mtaa kwa mtaa, alitumia kila njia inayowezekana, alitumia waandishi, akakemea, akasema ubaya unaoendelea kwenye jamii, dhuluma inayoendelea kwenye jamii. Rudi tena kasome ile andiko la Isaya, ile uisome, nimekusomea hapo juu juu. Soma uone kilichotafsirika hapo. Twende Yeremia, Yeremia sura 7 mstari wa kwanza. Anasema, neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, simama langoni pa nyumba ya Bwana ukatangaza hapo neno hili ukisema, sikilizeni neno la Bwana, sikilizeni neno la Bwana ninyi nyote wa Yuda muingiao katika malango haya ili kumwabudu Mungu. Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa.
Sio waombeeni, sio wakusanyeni, waombe utekaji uondoke. Waambie tengenezeni njia zenu, acheni mabaya yenu, njoni tuojiane, shida iko wapi? Sasa twende mstari wa 9, 7 hiyo 9. Inasema hivi: je, mtaiba na kuua na kuzini na kuapa kwa uongo na kumfukizia Baali uvumba na kuifuata miungu mingine ambayo hamkuijua? Kisha mtakuja na kusimama mbele zangu katika nyumba hii iitwayo kwa jina langu na kusema tumepona, ili mpate kufanya machukizo haya yote. Mutaendelea kuiba, mutaendelea kuua. Hivyo ndio Yeremia anawaambia watu hawa, hawaombee. Ameambiwa na Mungu, simama kwenye lango la Mungu. Usiwaache watu wanaendelea kuua, wanaendelea kuiba, alafu wanakuja huko kanisani sema tuombe Mungu aondoe utekaji. Kemea hao, kemea, kemea kwenye njia panda, kemea kwenye vyombo vya habari. Yesu waandishi walimzunguka, ndio maana vimeandikwa vitabu vya Injili zile 4. Vyote vile vimejaa makemeo, vimejaa kuwapinga wanaoonea watu, wanaodhulumu watu, wanaodanganya watu. Yesu angeweza kutuombea kule mbinguni, angekuja kushuka tu hapa duniani, akaitisha kongamano, akaitisha watu, njoni tuombee taifa, watu waokoke, watu waache mabaya. Jerry,
Tumefanya kwa Mungu asichoweza kulirehemu taifa la Tanzania? Tumekosea wapi? Tumekosea wapi Mungu asitusaidie kama taifa la Tanzania?
Updates za mbinguni miongoni mwa yaliyomo moyoni mwa Mungu leo. Yeremia hiyo 7 mstari wa 16. 16 anasemaje? Anasema basi wewe usiwaombee watu hawa, wala usiwapazie sauti yako, wala kuwaombea dua, wala usinisi kwa ajili yao, kwa maana sitakusikiliza. Unataka tuombee nini wakati Mungu anasema tusiwaombee hao wabaya wasiotaka kuacha ubaya? Jerry, kwa hiyo tufanye na wewe ni mtu wa Mungu, ni kuchape injili. Pana injili unachapa hapo? Pana injili unachapa hapo? Kwa maandiko gani? Haya, naomba urudi uje usaishe, uclarify maandiko haya niliyokusomea, alafu nije nimwagike.
Kwani watu wa Mungu ndio wimbo wa milele.
Huo ni wimbo wa milele.
Kuwatesa watu wa Mungu,
Huo ni wimbo mkubwa sana.
kuwaua watu wema,
Huo ni wimbo wa milele.
waiteni tuyazungumuzwe,
Huo ni wimbo mkubwa sana.
vinginevyo hilo ni jambo kubwa muno.
Huo ni wimbo wa milele.
Hiyo ni laana kwa taifa letu,
Huo ni wimbo mkubwa sana.
kuwaandama watu wa Mungu
Huo ni wimbo wa milele.
kwa sababu ya kutimiza wajibu wao.
Huo ni wimbo mkubwa sana.